Akasema mkinichagua watoto wenu watapata laptop. Watoto walipata laptop. Sasa hii ndiyo atafanya. Huyo Mosha anakaanga aje? Hiyo nguo ni Azimio, atoa aende uchi. Kwa nini anakaa na tukana ana Azimio na alikuwa anakula huko? So Mr. Speaker, Ruto hata hiyo mambo ya AFCON haijakuwa proved. Bado hajaamua itakuwa Kenya ama itakuwa wapi. Na hiyo najua haiwezi kuwa Kenya. Ruto hawezi toa bilioni 10 kujenga kiwanja. Awe hiyo ni kama wewe mwanaume ubebe mimba. Mwanaume ubebe mimba. Ruto hawezi. Bilioni yule rais wa nini, yule president wa Ivory Coast alispend pesa mingi sana yenye Ruto hawezi fanya. Hii Ababu Namwamba amekuwa Mombasa kuogelea maji ya chumvi. Hajaenda kuangalia mambo ya stadium. Hiyo ni porojo. Amekuwa Kakamega kubembelezwa para nani baraza amchotee pesa. Ruto hakuna siku uweke nani sawa. Takuchapa mangumi. Takuchapa mangumi wewe. Unajua mimi nimezoea seli. Mimi nimezoea seli. Takung'oa meno. Takung'oa meno hiyo t-shirt ya Azimio utoe. Mr. Speaker, hapo nimetoka. Nataka niongelee mambo ya kura ya Raila Odinga kuibiwa kila wakati. Ama hiyo nisiongee kwa sababu hainihusu. Nataka niongelee hii mambo ya Kalonzo. Anasema ya kwamba ati Kalonzo amenasa Eugene Wamalwa, pia Raila na baadhi ya viongozi kutoka Mount Kenya. Mimi nataka niambie Kenyan, Wakenya wakae wakijua ya kwamba uongozi wa Kenya haichukuliwi na mtu mpole. Raila na Kalonzo ni the same. Raila ni mpole, Kalonzo ni mpole. Kama Raila ako na goons hii Kenya na hajakalia goons, Kalonzo hana goons yoyote. Alienda hapa wakibomoa nyumba akamzuilia, hakuingia, kumaanisha hana ground. Raila Odinga kitu haiwezi fanyika Kisumu, maaskari watumwe huko, wale vijana waone Raila ndio huyo, ati maaskari wamefu. Hiyo ni kitanzi na hajakaa kwa kiti ya president. Kalonzo mwenye hana goons atakalia hii kiti ya president? Inataka yule mtu akiamua ni mbele, ni mbele, no forward. Hakuna mambo ya kurudi nyuma. Ukiamua ni mbele, kanyaga mbele, kanyaga, twende mbele, ni mbele. So Mr. Speaker, mimi nataka nikuashue ama niwaashue wa Kenya. Kama Raila Odinga watu wanamdharau, wanamkejeli, wanamtusi watu wa Mount Kenya. Sasa zile wanapiga kura wanasema Raila Odinga ni mchawi, ni kehe, sijui ni mkorogi, sijui ni kipi. Sasa zile kimeumana, wanarudi kwa fulo kusema Raila Odinga tusaidie, tuongelelee, tutetee. But mimi nataka niashue kama Raila Odinga hajapata urais wa hii nchi na amesimama mara tano, Kalonzo hakuna siku atakalia hii kiti ya president. Hiyo ndio mimi najua. Kwa sababu gani? Raila Odinga ndiye amepigiwa kura na akapita katika nchi yetu ya Kenya mara tatu, Raila Odinga akipita, lakini wamekuwa wakimwambia ati yeye hajatahiriwa, wanaweka mtu mwenye ametahiri kwa kiti. Sasa hiyo ngozi venye walitoa ya Ruto ni nini anasaidia Kenya? Hata Raila Odinga aliuliza swali mzuri, wewe unachinja mwenzako chini na unaanza kusema ati nimetoa yule jamaa ngozi, nimemtoa ngozi, unajigamba mpaka unatoa mama kinembe. Faida yake ni nini? Inji haiwezi ruliwa na watu ambao wako dikteta. Raila Odinga alikuwa na akili ya kutosha ya kuongoza nchi. Hawa vijana ni wale vijana wanajitakia, Ndio uliona Uhuru akisema ya kwamba afadhali mzee ambaye anatembea polepole atafika kuliko kijana anaendesha gari mbio atapiga kwa shimo. Na ndio hii Ruto amepiga Kenya kwa shimo. So Mr. Speaker, 2027 mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya, nitoke kwa flow. Hao watu wa Mount Kenya ndio wameuza hii nchi 90%. Na ndio mimi sipendangi watu wa Mount Kenya biashara zao sana, si watu wa